Mara hiyo hiyo tunapokuwa tunamkaribisha mgeni wetu in the house, in the building, all the way kutokea Costa Rica.
In the building. Straight out of 001.
Dogo Richie mwenyewe, mambo vipi?
Safi safi sana.
How are you?
I'm fine, I'm fine, I'm fine, I'm fine, thank you.
Ehe. Nikuulize, umeingia lini jiji?
Ah, na kama takriban siku 2.
Shoma.
Yes.
Iko
Mjini kunasemaje Mombasani?
Mombasani mazee, kwanza nikukwambia weather imechange. Tulikuwa tunategemea sana ile kuna joto joto. Lakini sasa hivi kama vile tunaishi na half of Nairobi weather.
Sasa ni
Nasema kibaridi kime.
Kuna kibaridi, kuna kijua kidogo, lakini baridi sana.
Oh, really?
Sana. Yaani sasa hivi ni kama Mungu ameshuka huko.
Oh, ngoja nikuulize. Kwa hivyo huko ndio kuna kamua Mombasa, kwa sababu huku jua nalo limewaka. It's very
Yeah, Mombasa weather actually imechange sana. Yaani si kama vile zamani, unajua kulikuwa kuna joto ni mpaka watu kuna walali na manguo. Sasa hivi naona neema zimeshuka, hakuna joto lile la sana kama zamani hiyo.
Dogo Richie, inaendeleaje kazi ya usanii Mombasani?
Yeah, bwana ni safi, nashukuru. Hiyo nilikuwa nafikiri ni last year nilikuwa hapa eh?
Yes.
Yeah, sasa hivi tumerudi tena. Tunaendelea na kazi alhamdulillah.
Unakuja unapotea, unakuja unanyamaza. Nini hiki dogo?
Ya sana sana mazee, mimi nimekuwa kwa almost 9 years sasa hivi nafanya muziki peke yangu bila management yoyote.
Aha.
Unajua, na tunajua kabisa maisha yamekuwa magumu. Ya sanaa inahitaji hela kuwekeza kwa sababu ni biashara kama biashara nyingine. Na kama msanii huwezi divide ati ukafanya kila kitu wewe.
True.
That's why nakuja nikipata hela ya promo ya kufanya ngoma na kufanya video, then napotea kwa sababu sina zile hela za kila siku za ku maintain hiyo pace. Lakini I think right now vitu ni different. Na nimekuja hapa na management yangu kabisa.
Mara mwisho tukupiga story na wao walikuwa na management ya Nigeria.
Yeah, wa Nigeria bwana.
Kuliendaje?
Oh God, brother, walifanyia ile kitu.
Alinifanyia ile kitu.
Character development.
Mshikaji aliniambia una collab na Davido, nikatumwa mpaka mabiti.
Wacha. Wacha.
Piga story hapa, anambia mwanangu hii imeiva na Davido kabisa hii.
Nikaambiwa sasa
Akakwambia ndio hivyo sasa. Ongea na mimi mara mwisho mwisho.
Naambia mwanangu hivi tu ushapondoka.
Mshikaji alinizimia data.
Wacha.
Ndio hivyo.
What happened?
Hakuna kitu. I think nilikuwa ni mtu tu ni kama tapeli tapeli fulani cause hakuna kitu kilitukia.
Na mko mmeingia kwenye mkataba na yeye ama ilikuwa tu ni ile mnaongea tu?
Yeah. Ndo nilikuwa tunataka kuingia kwenye mkataba, lakini nikasema yule mtu alikuwa amemrefer kwake kwangu, akasema ngoja tumwangalie mwanzo kama atakufanyia vitu and then kama unaona zinaenda successful utasaini mkataba.
Yeah.
So hatukuwa na mkataba na yeye bado.
So what exactly happened there?
Ya alizima data tu hivyo mpaka leo.
Unajua wewe usome ulitoka Mombasa, Dogo Richie. Zimadata vipi? Yaani mlikuwa katika mazungumzo akakutoka.
Kama vile tunaongea kila siku, anaambia okay now I've been with Davido, so nakusendia beat, yeah, record something so akusikie.
Aha.
Alafu ghafla hivyo alienda missing.
Hivyo ni mtu ambaye mlikuwa mshaonana ama yeye mpatana kwenye mtandao?
Hatujaonana, lakini tuna chat, tuna video chat kabisa, ni mshikaji fulani yani.
Lakini hakukutapeli hela.
Kwani
Hakunitapeli hela.
Haukufika hapo.
mlipatana naye wapi kwani? Kwenye mtandao ama wapi?
Alikuwa na mshi fulani wake ambaye yuko huko Kenya. So akamwambia nitafutie msanii ambaye naweza manage.
Oh.
So yule mshi akaona Dogo Richie ana kipaji nini, wacha nikupatie shavu kwa huyu mwana, lakini kumbe pia yeye alikuwa anadaiwa. Yeah, ODM pia.
Odem pia. Oga brother. Angewasafisha wash wash nyote. So let me ask you. Nilivyokuwa unakusikia unazungumza unasema ya kwamba saa zingine hiyo hali ya kwamba when you are on your own, kupiga mziki mwenyewe, kukua, you're investing in your own money.
Yeah. Yeah.
Has this ever discouraged you from pursuing music?
Yeah, sometimes back in discourage mpaka nikasema naacha muziki. Then najua kuna rafiki yangu mmoja akanipigia, huyo almost one wa Susumila.
Mhm.
Alinipigia 1 hour. Akaniambia bro, watu hawafanyi hivyo. Unapitia shida lakini pia mimi napitia shida kama wewe tu. Na ni vizuri sometimes kama unapitia vitu kama hivyo ushare ama usiongee, nenda missing tu kwa sababu muziki uko ndani ya damu yako.
Yeah.
Ukitaka kuja tena utakushangaa, si ulisema unaacha wewe. Ya, alinipatia moyo sana na nashukuru. Nikagain nguvu kidogo, akasema toa audio tu kama huna uwezo wa kufanya video, toa audios tu kwa sababu kuna music platform ambazo zinalipa, jaribu toa audio kila siku ya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So pale ilikuwa ni mwaka gani huu?
Nafikiri miaka 2 iliyopita.
Miaka miwili iliyopita.
Yeah.
Okay. Ndani ya Radio Maisha tuko na Dogo Richie. Sasa hivi uko na unafanya kazi na management mpya kama ulivyosema.
Kabisa nimekuja na boss zangu, yani na mabosi wawili ambaye kuna manager wa Radio Kaya Records alafu na personal manager kabisa.
Who are these people?
Manager wa Kaya Records anaitwa Mike Na personal manager yangu anaitwa Robbie Dallas. Alafu nimekuja na producer yangu pia anaitwa Kylo the producer, na producer wile kuna MED pia. Alafu nimekuja pia na Kylo, maana MED ameshikika kidogo.
Okay, all right.
Yeah.
Anaitwa Dogo Richie ndani ya
Dogo Richie.
Yeah.
Radio Maisha. Hii inaitwaje hiyo?
Dede.
Dede, ulilaunch ile siku?
Nakumbuka ile siku. Yeah.
Mziki mzuri.
Thank you, thank you.
Mziki mzuri.
Ila kuna moja yangu naikubali, inaitwa Hai.
Gani?
Hi, yeah, yeah.
Nzuri sana.
Oh.
Nzuri sana.
Umenikabako kama ulimo, umeninasa kimapenzi kupashika moye. Sifurukuti mimwaya ye. Wako komando ye, kwenye maumivu kupapana doye. Mia filimia penzi umenisko. Sifurukuti mimwaya. Yeah, hi.
Nikuulizeje Dogo Richie, unafikiri kwamba kuwa based in Mombasa ina kulimit because you're a very good artist, huh?
Naam. Thank you, thank you.
Do you feel like that limits you, especially growing career-wise?
Yeah, nafikiria management na imekuwa yani nilikuwa sina mtu wa kunisimamia kazi zangu. I think kuishi Mombasa, kuishi Nairobi na depend na nani anakusimamia, ni wako serious kiasi gani na wana malengo gani kwako.
Yeah.
So hiyo ndio kuna nafikiri nilikuwa na lack sana, lakini sasa hivi naona niko na management nzuri, inanifanyia vizuri, nimekuja huku na ndege.
Hello. Pa, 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 pa.
Seti basi sijui nini
Alafu nimelakiwa na range, hata nikija interview hapa nimekuja na Range Rover.
Bwana asifiwe.
Nzuri.
Naweza sainiwa Kaya Records.
Hata unajua hata utofauti pia.
Ati nikienda Diani napokelewa na Range.
Alafu unajua utofauti ni gani? Tangu nimeanza kumhoji Dogo Richie, asijaona kuja na vikamera kamera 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 kama hizi sijui nini. Mara nyingi anakuja peke yake tu.
Yeah, kabisa. So kuna uongozi.
Anatengesha, yaani thank nzuri.
Range alafu ngoja tuambie.
Hapo nje kuna range hapo, nikitoka hapa nitapanda range ni kile niende hotelini. Alafu kabisa.
Uko ndani ya hoteli ikumbukwe. Hoteli ikumbukwe.
Alafu it's the only management ambayo inanipatia salary kila mwisho wa mwezi.
Oh, really?
Yeah, kabisa.
That's really good.
Oh.
Yeah.
That's really good.
Nzuri.
So ni umesign kwa muda upi?
Kabisa. Yeah, miaka 3.
Oh, okay, ya miaka 3.
Yeah, miaka 3, yeah.
All right.
Ambao anasimamia kila kitu chako, muziki, tunaongelea kuanzia audio mpaka videos.
Kila kitu kabisa, kila kitu. Yeah, na nashukuru safari tumeanza vizuri.
Sasa kazi ni kwako.
Yeah, mimi ndo sasa hivi na kazi ya kuwapatia mziki mzuri. Yeah, kabisa, kwa sababu kila kitu kiko catered for. So mimi niumize kichwa studio, niwapatie hits. Hit song, yeah.
Okay. All right.
Ndio msanii wa kwanza kufanya nao kazi ama kuna wengine washaifanya nao kazi?
Yeah, mimi ndo wanaita sijui pioneer sijui nini, lakini mimi ndo mtu wa kwanza kabisa Kaya Records.
Okay.
Yeah, kabisa.
Congratulations.
Thank you, thank you.
Salute.
Tuko na Dogo Richie hapa kwenye studio, ametuambia amepaa kuja huku.
Yeah.
Nakwambia hapo nje range lime range.
Yeah.
Ile si range ni re.
Range.
Ona, tulikuwa na Chiku hapa juzi na Cannibal. Na
Yeah.
Yeah.
tulipokuwa tunapiga story tukatokea issue ya nini? Kurogana. Kurogana.
Ndio.
Kurogana, yeah.
Na hii story si mara ya kwanza. It occurs a lot.
Yeah, kweli.
Kwanza Mombasani, Mombasani sana.
Tukiongea wasanii wa Mombasa.
Ndio.
Unaamini hicho kitu kipo?
Yeah, nafikiri ni zamani wale kuna maduba hata nafikiri wamekufa zamani. I think sasa hivi siamini kurogwa sana kwa sababu naamini kabisa wale walikuwa ni wachawi kikweli, ilikuwa ni zamani. Sasa hiyo kuna maigizo tu. Yeah, I think ni vizuri muamini.
Na mwenyewe vipi? Ushaenda labda si lazima ndio kuroga, uende kujikinga tu.
Yeah, yani kitambo.
Ulikuwa ukienda?
Mimi si muongo, kitambo. Lakini hakuna maana kwenda kule, wanakula hela tu. Hakuna kitu.
Ukienda kule unapigwa rizi ama?
Si hirizi as such, eh? But mwisho wa siku ni wanakula hela yako, hakuna kitu. So naweza mwambia watu wasiende kwa waganga.
Okay.
Wa believe kuna Mungu, naamini mimi na pray sana siku hizi.
Okay.
Na I'm seeing miracles kabisa yani.
Unasema been there done that.
Yani sasa hivi siamini chochote kinahusiana na uchawi kabisa, ama hata kwenda kwa mganga.
Okay.
Yeah.
Sema sasa ni maombi, maombi kwenda mbele.
Sana, na maombi yananisaidia sana mimi sasa hivi, yeah.
Clemo, kwani irizi hujasikia watu wanapewa irizi wewe?
Bado sijapewa.
Unaona mtu mkononi pale. Ha? Ama kwenye shingo. Hiyo yako mwanzo ya shingoni ni nini, Clemo?
Irizi kwa shingo.
Hai. Si tumwambie.
Yani. Hii hapa.
Mwambie.
Hizi ni chain tu.
Ndio hiyo sasa. Zinakaaga hivyo. Ama vipi?
Na hii hapa amepiga Dogo Richie.
Mwanzo inaogopesha. Ukiona mtu amevaa vitu vyao usikuwe mtu wa kuuliza uliza sana hii ni nini.
Mapambo tu.
Achana na mtu wa watu. Brani kutoka kwa Dogo Richie inaitwa
Tule sheshe.
Tule sheshe.
Sheshe ama Tule Sheshe.
Tule sheshe.
Ndani ya Radio Maisha, 19 minutes baada ya saa 8 za mchana. A beautiful tune indeed ndani ya Radio Maisha.
Thank you.
Mwante Masharihia.
Bwana Clemo 254 hapa hivi on the ones and twos tuko naye Leo the DJ.
Ehe. We, umeamua tule sheshe sasa. Umekuwa ni mambo ya mapenzi umechoka nayo, nyimbo za mapenzi.
Sasa hivi ni msimu wa sherehe. Yaani tunajua tuko tunaelekea mwezi wa 11, 12. Watu wajibambe, wasahau shida kidogo.
Wajinaisa.
Kabisa kabisa.
Good tune.
Thank you, thank you, thank you.
Kwa hivyo wanasema ndo msimu wenyewe sasa umeanza wa sheshe.
Bado tumetoka kwa election, imekuwa peaceful election. So sasa hivi tujibambe jamani.
Muda mrefu sasa umekuwa ukifanya kazi na MED.
Sio? Yes.
Hivi mbona MED tu? Hujafikiria labda uende kwa producer mwingine upate sound nyingine labda?
Yeah, nimefanya na Kylo kama hai ni Kylo hapo yuko hapo nyuma yangu. Unaona, nimefanya na Vicky Pondi, nimefanya na Teddy B. But naona tuna MED tuna chemistry.
Lakini MED sana.
Unajua kuna mtu mkishikana mnafanya hit song, unajua. Na nafikiri ananijulilia sana kwa sababu tumeketi naye muda mrefu almost 10 years.
Oh yeah?
Hata kwenye ngoma umesema hapo mtoto wa MED.
Nimerudi tena kwa sababu unajua MED ni kati ya wale maproducer ambao wamenitoa chini kabisa. Yaani amenichukua nikiwa mdogo, nimeishi na yeye, nimekula kwake, mavazi kwake, ugonjwa kwake. So mimi ni kama mtoto wake tu.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Katika huu ujio mpya, you have this new management kama ulivyosema,
Ndio. Yes, yes.
they've invested in you already, wameanza.
Yeah, kabisa, kabisa.
Tutarajie nini kipya kutoka kwa Dogo Richie?
Yeah, mengi tunafikiri manager yuko hapa. Kama anataka kuongea ataongea, lakini I think nipata management kuambia watu nini wamenipangia. Kwa sababu mimi na zile matarajio yangu, kwa sababu sasa hivi natamani niwe mkubwa zaidi hapa nilipo, nipate umaarufu zaidi, nitengeneze hela ambazo zitanifanya mimi niishi vizuri mimi pamoja na familia yangu. Ushaona eh? Na kitambo.
Ulikuja ukaoa?
Lakini
Unajua hii ni karne ya 2021, ni karne ya 21. Lazima tujue kama bado iko.
Iko.
Iko. Lazima mambo vitu kwa ground very different siku hizi.
Iko iko.
Very different.
Now, Dogo Richie.
Yes.
Kuna project zozote labda umepanga na watu huku Nairobi labda?
Yeah, tumekuja ndio maana tumebeba producer, eh? So I think ni vizuri kuweka kwa mabano mpaka project ziwe, but tuna kazi kadhaa na wasee ambao wanafanya vizuri. Tumebeba producer, tumebeba studio, yani mobile studio.
Eish.
So mahali tuko
Wewe umeanza kukaa Imagine imekuja na ubaya.
Hii management ni mbaya.
Imeanza kukuja na vitu tunavyonaga tu kwenye majumba juu.
Kabisa tuna studio mahali tuko kwa hoteli, so itakuwa rahisi.
Hoteli ni vizuri
Ukumbuke kuna kwa mwanangu Richie wasema hatupatani mita yetu.
huko vyombani huko kwa mangwe mangwe.
Wasema atu mita yetu leo hatuingii mwanangu.
Mamba mangweni mangweni.
Wasema ile mambo yetu ile.
Hii management imekuja kuniharibia.
Hii management Clemo hamtapatana. Mna mazao hapa kwa studio.
Tutaenda hotelini.
Sasa siku hizi mziki ni wa mambo ya kiki.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Umeona jinsi game ilivyo?
Yaani kuna kwa mshamsha. Kabla wachie kazi ya mshamsha.
What do you think about that type of music?
Mimi kwanza nilikuwa kuna mambo fulani nataka kuwatoa rohoni. Unajua kuna vitu vingine vya rohoni vinakuumiza umiza bana.
Ongea.
Kuna mtoto wa kike umi na mind sana bana.
Ah, kiki. Hii ni kiki tena hii.
Si kiki. Na ni ukweli, unajua nimekuwa muda mrefu sana nikimind huyo mtoto toka naanza kuhit nini na mcheki kumpenda, yeah.
Kumind, kumpenda ama kumfanya? Oh.
Crush yani.
Kimapenzi yani.
Oh.
Anaitwa Azziad.
Ah.
Yeah, no.
Kiki tayari.
Ni kiki tayari.
Si kiki. Si kiki kwa sababu sijawahi fanya kiki toka nianze mziki.
Kumbe alikuwa anangoja tumuulize.
So why now? Kwa nini nifanye leo?
Aya, endelea, ongea, ongea.
Umeona eh? Na mind sana, na kama kuna mshikaji anamchezea chezea namuomba Mwenyezi Mungu amwache. Maana mimi akinipenda leo leo nao.
Oh.
Kwa hivyo umempenda Azziad.
Kama mke wa pili ama?
Na si mke wa pili. Mke wangu rasmi.
Utamwacha uliye naye.
Sasa nikwambia kuna 88. So na mind sana na mind alivyo na mind ana bidii nini. Na nimemfuatilia kitambo sana.
Azziad.
Ushamu approach labda yeye mwenyewe ushamu approach.
Ndiye nimemDM.
Umemdm? Uko wapi DM yake?
Amejibu.
Tuoneshe.
Hajanijibu. Yeah, hajanijibu.
Huko kule mbali, unajua kuna kwanga pale DM, kuna zile unaona haraka haraka. Alafu kuna ile list nyingine inaitangwa ile ya kule huo.
Kuna kwaga na general na kuna nini?
Na
Acha nikuonyeshe falsafa zangu za kwaga tu ni hizo.
Sasa Dogo Richie iliingia kule kwa general ama iliingia
Kuna primary na general.
Ya aliingia wapi huyu?
Sasa huyu kama ningia kwa general ndio ile, yani hii ni ya ndani, hii ni ya ndani kidogo, ni private.
Oh.
Alafu sasa kuna ile primary, primary ndio hizi hapa tu zina pop tu.
Primary. Others. Ndio unamtumia kwa hivyo ulisham DM Azziad.
Yeah, kabisa. Kabisa, na natafuta nini yake, alafu hakunijibu, but naamini atanielewa. Atanielewa.
Kwa hivyo tumfikishie Azziad huu ujumbe.
Nafikiri Yeah, kabisa. Maybe ana pengine anaweza ona si level zake pengine, lakini naamini sasa hivi naenda kuwa mkubwa na tutapatana tu. Yeah, kabisa.
Sasa unaenda kwa mkubwa.
Vibaya.
Ndani ya range akoseje?
Hebu ongea naye basi Azziad, nakusikia. Ongea naye.
Yeah, kama unanisikia Azziad.
Ama umwimbie tu yani.
Yeah. Naona raha pale napokona wewe. Najua kwako mimi nimepona. Sikiza nachotaka unielewe, amini kwako mimi nimefika, kweli Mungu kakumba na tajiriba zote we unifai. Aki Mungu umeumbika, unanifanya mimi nipagawe. Naoyaota mimi nadhani ni ya ukweli, kuyafikia madafu lazima ukwezi. Naoyaota mimi nadhani ni ya ukweli. Yeah, ndo maana nakuimbia, ndo maana nakulilia wewe. You're beautiful Azziad. Kama unanisikia sasa hivi, kuna mzee fulani anaitwa Dogo Richie from Coast, mzee anakuzimia ile mbaya. Na mimi naomba Mungu sana kama kuna mchiza na kuchezea chezea, Mwenyezi Mungu awatenganishe. Yaani mimi niko ready sana. Naomba kama kuna mtu ana roho ya kukuchezea yani.
Tumwambie ukweli ama tumwache? Tumwache Dogo Richie. Hapa ni town. Amekuja Nairobi juzi. Dogo Richie.
Tumwambie ukweli.
Nimwambie ukweli.
Tumwambie ukweli. Tumwambie ukweli.
Wacha nisivunje jamani. Wacha nisivunje.
Kaba kama ni ya kuvunja kaba.
Ama basi tumwambie chini ya maji. Off mic, off mic.
Tumwambie chini ya maji. Manake we
Off mic.
kuna kitu inaitwa character development. Development.
Ndugu yangu amekuja na ndege ashtuka amerudi na.
Hata SGR haijui. Atapasua hapa na basi hapa hivi. Akisikia hata standard hataki kutuangalia sisi. We, shukrani sana kwa kuja Dogo Richie.
Thank you, thank you, thank you.
Kazi nzuri lakini kila la heri bro.
Tutamfikishia ujumbe Azziad.
Yeah, thank you. Mfikisheni ujumbe. Na ningependa ku big up management yangu mpya Kaya Records Kenya. Wa follow pale ili upate kupata updates zangu za kila siku. Pia 29 niko Taveta Club Veteran.
Okay.
Kwa hivyo wajua pale nitakuwa pale tupige tukule sherehe, tule sheshe. Thanks to mabosi wangu Mike, au sio, na Robert Matano, Robbie Dallas, producer Carlo kwa safari hii. Thank you pia kwa uongozi wangu wa Kaya Records Kenya. Thank you pia kwenu nyinyi Radio Maisha Connect.
Tuko mbele
Yeah, hapa
Pamoja.
pamoja.
huwaga ni fire, Clemona Mwende huwaga ni fire daily.
Waga.
Shukran.
Thank you so much, thank you so much.
Tuko mbele pamoja.